Kocha mkuu wa kikosi cha Azam Football Club si mwingine huyu ni Yusuf Gabo, anaelezea juu ya maandalizi na maendeleo ndani ya klabu hicho, ambayo kimsingi ameeleza kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda mwanana kabisa, maandalizi ni mazuri katika pre-season hiyo ambayo inafanyika pale Morocco. Wanajeshi hao ndani ya kikosi cha Azam Football Club, ambapo kimsingi tayari amekwisha kamilisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika target nao, na this time around wako katika pre-season kama ambavyo niliripoti hapo awali ya kwamba ni mmoja kati ya makocha ambao amehakikisha kunakuwa na usajili wa wachezaji wachache ambao watakuwa wanaleta tija kweli kweli, na wachezaji ambao ni competitive, wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Na hapa ni huko unazungumzia Morocco katika maandalizi ya of course kikosi cha Azam Football Club kuelekea msimu ujao kama ambavyo nilielezea hapo awali. Huyu ni Yusuf Gabo ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Azam Football Club, ambapo kimsingi ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Azam watashiriki michuano ya CAF Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, ambapo kimsingi lengo ni kutengeneza historia na target yao kubwa ni kufika katika hatua ya makundi kwa maana ya tunazungumzia group stage, na ni kitu ambacho kimsingi kimekuwa ni kitu kikubwa na ni target ambayo ni target kubwa, lakini kutokana pia na situation ya kikosi cha Azam, chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kutokea, kwa maana ya kwamba tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo Azam Football Club ni klabu ya namna gani inapokuja swala la michuano ya kimataifa. Hawana historia kubwa sana, hawana historia ya of course stajabisha, lakini pengine this time around wanaweza ku create, tunazungumzia surprise kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya, na ikumbuka kwamba wanakwenda kukutana na Pyramids Football Club kutokea pale nchini Misri, moja kati ya timu ambazo ziko vizuri kweli kweli, moja kati ya timu ambayo iko vizuri kweli kweli. Fiston Kalala Mayele yuko hapo Pyramids, mfungaji bora hadi kufikia hivi sasa katika michuano ya Egypt Premier League, wanakwenda kukutana naye.